Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nikushukuru kwa wewe kusimama hapa na kusalimiana na wananchi wa BAHI. Mheshimiwa Rais, hili la maji ulilolisema nadhani ni nchi nzima sasa walichukue. Tunapoteza maelfu na maelfu ya maji yanayoenda baharini. Mheshimiwa Rais, kwa kweli hili la BAHI na sisi tutalizingatia, tutaanza nalo. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mkurugenzi, wilaya hii ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza ilikuwa ni na shida ya watu kujitolea kwenda kufanya kazi. Hili tumeanza nalo. Kwa mfano hii shule ya sekondari tulianza kwa kuhamasisha watu kwa kupika pombe na kande, wanafanya kazi kubwa sana, na hii sasa tunaenda kumaliza tatizo la watu kujitokeza kwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru, wakati wa kampeni uliahidi kutupatia milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pale Mayamaya. Nataka nikwambie fedha zile zimeshafika na tayari sasa ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, kitu ambacho cha pekee katika wilaya yetu ya BAHI, nataka niseme sisi ujenzi wa majengo hasa madarasa tumekuwa tunatumia fedha zile vizuri kweli kweli. Madarasa yetu ni ya kisasa, tunaweka tiles na tumeweka utaratibu kwamba kila darasa liwe na ofisi. Mheshimiwa Rais, nataka niseme endelea kuiamini wilaya hii ya BAHI. Ukileta senti 5 lazima itatumika kama ilivyo. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana. Umenipa mkurugenzi mzuri kweli kweli, nina DC mzuri kweli kweli.
Mzuri kwa sura au mzuri kwa kazi? Na unajua huyu ni mke wa mtu na mume wake ni mgogo.
Mheshimiwa Rais, nasema uzuri.
FAFANUA hapo, kwa kweli lazima ufafanue.
Mheshimiwa Rais, naomba nifafanue hili, nasema ni wazuri DC na mkurugenzi kwa uchapakazi. Mheshimiwa Rais, tuna upungufu wa zahanati 16 kwenye wilaya yetu. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, tumekaa na wenzangu hawa watatu, tuko watatu, tukasema sisi ukitupa milioni 70 tunamaliza kujenga kituo cha zahanati. Manake mfano mzuri ulitupa bilioni 1 na milioni 800 ujenzi wa hospitali ya wilaya. Wenzetu kwingine wakumaliza, Mheshimiwa Rais, sisi tumemaliza vizuri na imekamilika sawa sawa. Kwa hiyo ninachotaka tu kukuomba Mheshimiwa Rais, hapa ukileta fedha Mheshimiwa Rais tunaifanyia kwa uhakika. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais utusaidie tupate vituo vya afya.
Sasa Mheshimiwa mbunge, unajua huwezi ukawa unatoa kila siku. Umeshukuru hapa tumetoa milioni 50 ya kituo cha afya cha Mayamaya. Mumekijenga na naendelea kukijenga, na mimi nawapongeza. Lakini nawapongeza pia kwa matumizi ya fedha. Mkurugenzi anafanya kazi vizuri na mna ushirikiano mzuri. Hilo nalo nawapongeza. Sasa ninachotaka baada ya wewe kuingia, muanze pia kutumia fedha zenu mnazozipata kujenga hayo mahitaji mnayoyataka. Nimetoka Kahama, mapato yao kwanza, contribution ya mapato yao katika mkoa mzima wa Shinyanga 50% yanatoka Kahama. Wamejenga hospitali kubwa, ni kama ya mkoa wakati ni wilaya, yenye thamani ya bilioni 3.8 kutoka kwenye mapato yao. Wamejenga makao makuu ya wilaya ya halmashauri kwa bilioni 1.2 na mengine mengi. Sasa najua hapa mnaletewa fedha. Bajeti ya hapa ni kiasi gani kwa mwaka? Ni bilioni ngapi mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, bajeti yetu ni bilioni 25.
Bilioni 25 zinaletwa hapa. Percentage fulani ndogo mnakusanya nini? Sasa nataka zile fedha zingine mnazozikusanya mzipangie mikakati ya maendeleo yenu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.